Kwenye mchezo wa mpira ama michezo yote kunakuwa na mbinu mbadala za mchezo ama kushinda mchezo, lakini wenzetu hawa Al Ahly ya Misri mbinu zao wameweza kuzitumia mapema, ambacho inaelezwa kwamba kitengo cha usalama nchini Misri kimetoa maagizo kwamba mashabiki wanaotakiwa kuingia uwanjani kushuhudia mchezo kati ya Al Ahly dhidi ya Simba wasizidi 10,000. Al Ahly itacheza na Simba Jumamosi hii kwenye uwanja wa Borg El Arabi uliopo Alexandria nchini humo, ambako uwanja huo una uwezo wa kubeba watazamaji 86,000. Agizo hilo limekuja ikiwa ni kwa ajili ya kiusalama zaidi, ambako tahadhari imechukuliwa ili kusiwe na aina yoyote ya kukosekana kwa amani. Kama uwanja huo ungeruhusiwa kuingiza mashabiki kama ilivyo uwezo wake, ingekuwa shida kubwa kwa Simba, lakini kwa sasa inaweza kupunguza presha kwa wawakilishi hao wa Tanzania na kucheza kwa kujiamini zaidi. Mchezo huo wa kundi D katika michuano hiyo ni watatu kwa timu hizo ambazo Al Ahly inaongoza kundi hilo ikiwa na pointi 4, ikifuatiwa na AS Vita klabu yenye pointi 3 sawa na Simba, huku JS Saoura inaburuza mkia ikiwa na pointi 1. Sasa moja kati ya vitu ambavyo inaweza kuwa ni advantage kwa Simba ni kuhusiana na mashabiki wa Al Ahly ya Misri kuweza kupungua kutokana na hali ya usalama kule Misri. Kama unavyofahamu, shangilia yao na aina yao ya kushangilia kunako michezo yao mbalimbali imekuwa ni shamra shamra ya hali ya juu kama ambavyo inafahamika. Waarabu hawa wana mbinu nyingi. Sasa wameruhusiwa kuingiza mashabiki 10,000 pekee ili kuondokana na maswala kama hayo. Lakini pia uwanja ambao tutautumia ni uwanja ambao majukwaa yao yako chini, kwa maana kwamba ni rahisi mtu kuweza kusogea ama kuingia ndani ya uwanja kwa haraka. Kwa hiyo wamepunguza idadi hiyo ya kutoka kwenye mashabiki inaoruhusiwa ama uwanja unaoruhusu kuingia 86 mpaka 10,000 pekee ndo wanaoruhusiwa kuingia katika uwanja huo. Kwa hiyo yote kwa yote niseme ni advantage kwa Simba. Sasa haya kama yataweza kutumika vizuri, maana yake Simba wana nafasi kubwa zaidi ya kuendelea kusonga mbele katika michuano hiyo na kundi hilo pia, katika kuhakikisha kwamba anapata sare ama ushindi wa magoli yoyote ama goli lolote kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanasonga mbele na kuweza kujihakikishia mazingira mazuri katika kundi D. Asante na nikutakia wakati mwema, lakini hakikisha pia unabonyeza maandishi mekundu yako chini ya video hii yameandikwa subscribe. Baada ya hapo kuna kengele pembeni yako, hiyo utaibonyeza tu baada ya kusubscribe na itakuwa ni mazingira sahihi ya kupokea taarifa zetu mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Novat.